Kwa hakika ni kwamba mchango wa wanawake ni mkubwa sana katika kuleta maendeleo kwenye jamii, kutokana na kwamba tunajua mwanamke akiwa kwenye nafasi anafanya kutoka ndani na anafanya kwa umakini mkubwa sana. Nikijitazama mimi mwenyewe tangu nimekuwa katika hizi nafasi mbili na kwa kipindi ambacho nimekuwa kwenye tasnia hii ya habari, maana sasa huu ni mwaka wa karibu naweza kusema 23, 24 nimekuwa kwenye tasnia hii ya habari. Ni kwamba mwanamke anafanya kazi vizuri zaidi, anafanya kwa umakini zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naiona ni nafasi ambayo inamfaa kila mwanamke kupewa nafasi fulani au kupewa kama ni kitengo kukiongoza. Mimi ni miongoni mwa wachache waliobahatika. Mimi naweza kusema kwamba nilipoanza kazi tangu kwenye taasisi ya kwanza na kuja kwenye taasisi hii, mimi hapa sijawahi kupata changamoto kubwa ambazo wanawake wenzangu wamekuwa wakikutana nazo hasa katika masuala ya kiuongozi. Katika taasisi hii nimekuwa na viongozi tofauti tofauti ambao ni wanaume, na hao viongozi wamekuwa wakinipa nafasi hizi za uongozi na wamekuwa wakinisupport katika nafasi ya uongozi ambao wananipa, na sijawahi kupata yale manyanyaso au kuona ule mdidimizo ambao kwenye taasisi nyingine tumekuwa tukishuhudia, hasa katika tasnia ya habari tumekuwa tukiona wanawake wanarudishwa nyuma, lakini kwangu mimi imekuwa ni tofauti. Nakumbuka nilianza kwenye nafasi ya usaidizi kutoka chini, baadaye nikakua, nikaongezewa idadi ya watu mpaka sasa hivi nyuma yangu mimi naongoza watu zaidi ya 50 hapa Radio Maria Tanzania, nchi nzima, sio tu Dar es Salaam, nchi nzima nyuma yangu kuna watu zaidi ya 50. Lakini pia mimi niko kwenye management, lakini sio tu kwenye management, niko kwenye executive committee ambayo ni stage ya mwisho ya uongozi kwa hapa kwetu, kamati ambayo inafanya maamuzi ya taasisi. Na katika kamati inayofanya maamuzi ya taasisi wako wanaume wanne, ikiwemo mwenyekiti wa bodi mwenyewe, lakini niko mwanamke peke yangu, na nimewekwa pale kwa ajili gani? Kwa ajili ya kusema sauti za wanawake, kwa ajili ya kutetea maslahi ya wanawake. Na kwetu sisi naweza kusema tunaweza tutoe mfano mzuri sana katika changamoto, kwa sababu umekuwa huu ni mwaka naweza kusema watano mfululizo tumejikuta tuna 50 kwa 50. Yaani kila inapokuja staff akitoka akiingia tunajikuta tuko 50 kwa 50. Mpaka tunapoongea sasa hivi hapa tuna wanawake 34, wanaume 34 nchi nzima. Tukija kwenye management wanawake watano, wanaume watano. Kwa hiyo ndio maana nasema katika taasisi yetu ya Radio Maria ni ya tofauti, na sijaona wala sijawahi kuonja mkandamizo wa mwanamke katika uongozi au katika nini. Lakini kwa taasisi nyingine tunajua hasa kwenye habari wanawake wengi hatupewi nafasi ya kuongoza na wakiamini kwamba hatuwezi, lakini mimi nahakikisha kwamba tunaweza. Mimi nasimamia idara redio na tunasonga mbele. Kuna baadhi ya mabinti ambao wanachipukia sasa hivi tumekuwa tukiwamenta kwa kuwaongoza kwamba fanya hiki, kama unataka kuwa mkubwa fanya vile. Pia humu ndani tupo, lakini hiyo peke yake haitoshi. Nilikaa chini na kuwaza ni kwa namna gani tutapeleka sauti za wanawake. Kwa hiyo mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilikaa nikaandika na nikahakikisha kwamba tunakuwa na kipindi kinachozungumzia masuala ya ajenda hapa Radio Maria. Kwa hiyo tuna kipindi cha nusu saa ambacho kinaelezea masuala ya jinsia na maendeleo. Lengo ni nini? Lengo bado ni kutaka kuendelea kumuinua mtoto wa kike, mwanamke, na kupeleka sauti zetu, kukataa, kupinga ukatili na unyanyasaji wa aina yoyote ile. Lakini katika yote wanaume pia hatuwaachi nyuma, tunaenda nao sambamba na tunaendelea kuelimisha. Kwa hiyo mchango wangu katika jamii ni kuhakikisha kwamba naielimisha jamii nafasi ya mwanamke, na kwa kupitia kipindi chetu. Na sisi Radio Maria tunasikika katika tuna vituo 55 nchi nzima. Kwa hiyo tunasikika mijini na vijijini kule pembezoni kabisa, ambako naamini kupitia elimu tunayoitoa mtoto wa kike anafikiwa na anasaidika. Jamii inatakiwa imwamini mwanamke ili impatie fursa katika kujiendeleza, kwa sababu katika kujiendeleza ndipo tunapata viongozi katika kozi mbalimbali. Lakini zinapotokea fursa kama za safari, mwanamke apewe nafasi. Inapokuja ni mikutano, mwanamke atumwe kule ili akatengeneze network. Ni katika kutengeneza network atakutana na wanaume na wanawake, atakutana na changamoto mbalimbali, jinsi ya kuzitatua. Na inapokuja swala la masomo, basi taasisi zihakikishe kwamba zinawahamasisha na kutengeneza mazingira mazuri ya kuruhusu wanawake waweze kujifunza, kama ni online au ni kwenda shule kabisa. Hii itakuwa ni njia mojawapo ya kumkomboa huyu mwanamke. Na mara nyingi tunajua kiongozi ni mtu ambaye anatakiwa awe amejiendeleza kwa namna moja ama nyingine, japo kuna wengine wanasema lazima uwe pia na karama kidogo ka uongozi.